Nayo serikali ya kitaifa imeweka mikakati ya kuboresha mawasiliano katika kaunti ya Lamu na hasa katika vijiji vilivyoko ndani ya msitu wa Boni ili kuimarisha usalama. Msitu huo unaaminika kuwa maficho ya magaidi wa Al-Shabaab ambao wamekuwa wakifanya mashambulizi ya mara kwa mara kaunti ya Lamu. Tunaungana naye Rahma Rashid moja kwa moja atufahamishe mengi kuhusiana na hatua hiyo.
Nini nishapiga picha kitambo sana.
Twende tukule pale katikati ndio tuka.
Maeneo ya Basuba kwa muda yanakabiliwa na changamoto za mawasiliano. Ni maeneo yaliyoko ndani ya msitu wa Boni, msitu ambao umepakana na nchi ya Somalia. Magaidi wamekuwa wakipenya kuingia taifa la Kenya kupitia vijiji vya milimani Mangai, Basuba, Mararani sawia na Kiangwe, wadi hiyo ya Basuba.
Sisi tuko mpakani, tuko mpaka ya Kenya na Somalia, na upande wa huko pia tumepakana, tuko karibu na Hulugho. Kwa hivyo sisi kwa ufupi tuko mpakani, na usalama wa hapo ikiimarishwa itakuwa, kwa sababu magaidi kwanza kabla waingie huko sehemu za town Mpeketoni, Hindi, wao wanajificha huko sehemu za huko, lakini usalama ikiimarika, tukipata taarifa itakuwa tunaweza kuwasiliana na hawataweza kufika sehemu zingine za town.
Kwa sababu sisi tukiwa kule ndio macho ya serikali. Chochote kikitokea, wenye kuripoti ni sisi, kutoka kwa wananchi, yale ambayo tumeona ama yale ambayo tumesikia.
Kwenye mkutano uliojumuisha machifu, wazee wa nyumba kumi kutoka wadi ya Basuba, katibu mkuu msimamizi katika Wizara ya Habari, Teknolojia na Mawasiliano nchini Eric Kiraithe amesema minara ya mawasiliano itachangia pakubwa kuimarika kwa uchumi wa Lamu sawia na usalama kuboreka. Kupitia mpango wa fedha zinazotumika kueneza huduma za mawasiliano, serikali itajenga minara zaidi ya mawasiliano Lamu.
Na wale wananchi, wakati huu mtandao uko pale, wako na nafasi kubwa zaidi kuweza kusaidiana na vyombo vya usalama kuhakikisha kwamba amani na utangamano zimelindwa na wale wahalifu wamekamatwa hata kabla hawajatekeleza
Kwa sababu kitambo umesikia vile challenge zilikuwa, walikuwa wanapanda juu ya miti, wengine pia hapo wanatafuta msikiti juu, wanapanda kutafuta network haipatikani. Tuko na vikosi ambao wanafanya operation katika Lamu Boni Forest, na pia kuna wale maafisa wanafanya patrols na kuna wananchi wenyewe. Jambo likitokea, ile response siku hizi unaona vile inatokea ni kwa haraka, na jambo likifanyika tunaweza kurespond kwa haraka na tunaweza ku
uhalifu wao. Kwa hivyo ukiangalia ule mlingoti, darasa likijengwa, hospitali ikijengwa, ile ni juhudi ya kuhakikisha ya kwamba jambo la kuja kuambiwa na watu you are marginalized limetoka kabisa.
Rahma Rashid, Runinga Citizen, Lamu.